Washiriki mdahalo wa kupinga ukatili wa kijinsia. Rais wa Marekani Joe Biden aongoza mkutano wa kidemokrasia. Na katika anga za michezo na burudani, Baditu yashindwa kukiibuka kikombe kwa magoli na kuloa bao 4-0 dhidi ya Badiwani. Ikiwa leo ni Disemba 11 ya mwaka 2023, zimebaki siku 20 tuweze kukamilisha mwaka huu. Natumaini mapumziko yako ya wiki yameenda vyema na leo ni Jumatatu. Karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital. Mimi ni Rose Mise. Matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu, lakini pia Facebook, Instagram na Twitter @UoIDigital. Ukipenda kunifuatilia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, tafuta tu Raisero, napatikana hivyo. Hii ni taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem, ikiwemo habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati wa leo. Na moja kwa moja tutupie jicho kwenye taarifa inayosema serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa kupitia kitengo cha kikundi lika P Educators imepokea ugeni wa dawati la jinsia kutoka ustawi wa jamii kwa kushirikiana na kituo cha polisi manispaa ya Iringa mjini ili kushiriki katika mdahalo wa kupinga ukatili wa kijinsia. Peter Prosper ana undani wa taarifa hii.
Ikiwa ni siku ya kilele cha kupinga ukatili wa kijinsia, mkuu wa uratibu wa shughuli za dawati la kijinsia ustawi wa jamii manispaa ya Iringa, Tinieli Mbaga, ameeleza kuhusu mwongozo wa mpango kazi wa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kupitia takwimu za madawati ya kijinsia yaliyopo mkoani Iringa.
Sasa kwenye eneo la ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto tunao mwongozo unaitwa mwongozo wa MTAKUWA, ambao tunasema ni mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Huu ndio mwongozo unaotuelekeza namna gani tunaposhughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, nini tunapaswa kufanya. Na hii ilitokana na takwimu mbalimbali ambazo zilitokana na madawati yetu ya jinsia juu ya taarifa ambazo zilikuwa zinaripotiwa. Taarifa nyingi za ukatili zilikuwa zinaripotiwa wakifanyiwa wakina mama na watoto. Kwa hiyo tukajiuliza, tunahitaji kumlinda mtoto wakati huyu mama ambaye muda mwingi yuko na mtoto yeye mwenyewe hayuko salama. Sasa baada ya hapo ndio ukazaliwa MTAKUWA, mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Mkuu wa Jeshi la Polisi dawati la kijinsia Mr. Elijah Bundala ameeleza namna ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa wale wote wanaofanyiwa au kufanya ukatili wa kijinsia.
Kama unaona wewe una hofu ya kutoa taarifa kituo cha polisi, basi kuna viongozi hapo wanaweza kukusaidia na taarifa ikafika kituo cha polisi. Pamoja na hilo, jeshi la polisi sasa hivi tumeondokana na zile dhana za kizamani kwamba ni sehemu ya hatari au ya kuogopeka. Sasa hivi tuna huduma nzuri sana kwa wateja wetu. Kwanza sisi tunaniona nini? Mimi nikiwa nakuhudumia, yani wewe utajisikia vizuri. Tena sana. Yaani nitakuvuta vizuri, nitakupa customer care nzuri ambayo wewe itakufanya unieleze shida yako ni vipi, nikaishughulikia vipi. Na ndio maana sasa hivi tuna mradi wa polisi jamii au ushirikishwaji wa jamii. Kwa maana tumefanya polisi kwenda hadi ngazi ya kata ya mtaa. Ndio maana kule kuna wakaguzi kata na polisi kata ambao wanaweza kukuhudumia kirafiki.
Kwa upande wake, mlezi msaidizi na mshauri wa wanafunzi Mr. Fusi ameeleza namna ya kupiga vita ukatili wa kijinsia kupitia utoaji rushwa kwa taasisi za vyuo vikuu Tanzania.
Limekuwa likizungumziwa sana vyuoni. Kwa hiyo ukaja huo mkakati kwamba vyuo vianzishe club. Kwa hiyo kuna klabu inayohusika kabisa moja kwa moja na swala la rushwa, na jukumu lake kubwa ni lipi? Kuelimisha. Nimependa umezungumza pande zote mbili, umesema wanafunzi pamoja na wahadhiri. Swala la maadili sio swala la upande mmoja, na inategemeana na swala la malezi. Sasa tunachokifanya kwenye klabu hiyo, kwanza tunaelimisha, na tunaelimisha sio upande mmoja. Tunapopata nafasi ya kuwa na vikao vile vinavyohusu wahadhiri, tunawaambia.
Wahitimu wa kitivo cha sheria wa mwaka 2003 katika chuo kikuu cha Iringa Wamefika kutoa sadaka ya shukrani katika ibada ya Jumatatu iliyofanyika Multipurpose. Arvin Marigo yupo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kutujuza zaidi.
Akitolea ufafanuzi baada ya kumalizika kwa ibada hiyo, mwenyekiti wa waratibu ya ibada ya Jumatatu, Mtheolojia Meshack Sanga amesema,
Kipekee tumepokea kwa furaha kubwa, na kwa sababu ni mara ya kwanza hatujawahi ona kitu kama hiki, imekuwa ni furaha kwetu, na kwa ujio huu tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunaamini Mungu ataendelea kutuwezesha na tutafanya kwa wakati mwingine. Kwa hiyo kiufupi, tumepokea kwa furaha kubwa na kwa amani kabisa, na tumetamani iendelee kwa wakati mwingine.
huku waumini wengine wameelezea jinsi walivyopokea na kuitikia ujio wa wahitimu wa sheria wa mwaka 2003.
Tumenufaika na ujio wa wageni, ujio wa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Iringa. Tumenufaika kwa vitu mbalimbali. Kipekee tumepokea vizuri na tumejifunza kitu sisi kama Wakristo kwamba tukumbuke kumshukuru Mungu, tusisahau tulipotoka, tusisahau mambo makubwa Mungu aliyotutendea, tukumbuke kumshukuru Mungu.
Ujumbe huu nimeupokea salama kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kile kidogo tulichokuwa nacho. Hata kama umemaliza, unatakiwa kumshukuru Mungu kwa ile level uliofikia. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kwa sisi Wakristo tunaambiwa kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kile kidogo anachofanya katika maisha yetu.
Unaweza ukadhani Mungu yuko kimya upande wako, lakini leo katika ibada ya leo tumejifunza kwamba Mungu anatenda jambo kulingana na wakati ambao amepanga. Nikiripoti kutoka hapa Multipurpose, mimi Alvin Maligo, UoI Digital.
Naam, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Taarifa yake Arvin Maligo inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa na Betha Arts.
Kutokana na mwendelezo wa mvua nyingi mkoa wa Iringa, baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Semtema mkoa wa Iringa wameeleza changamoto ambazo wanakutana nazo kipindi hiki cha mvua na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. UoI Digital imezungumza na Saki Mbaruku ambaye ni muuzaji wa vitu mbalimbali katika soko la Semtema, ambaye amesema mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri shughuli za biashara na hata kupelekea maji kuingia ndani ya ofisi zao.
Kwa majina anaitwa Sky. Changamoto tunazopitia kwenye biashara kama wakati wa mvua ni kwamba inategemeana na vitu ambavyo unakuwa umeviweka hapa karibu. Kama ni vitu vya ambavyo havitakiwi kugusa maji, yale ni swala ambalo linakuwa ni changamoto kidogo. Lakini kwa hivi naweza nikasema kwa changamoto labda kwa ajili ya kuharibu ofisi, kwa sababu mvua ikiwa inakuja ikiwa inapiga hivi lazima itaharibu mazingira ya ndani. Umeona kwamba mazingira ya ndani maybe yanaweza yakaloa, aidha na mimi nikaloa, au mvua ikipiga hivi lazima nitarudishia ofisi. Umeona, kwa ajili ya kukwepa mvua. Na wakati umerudishia ofisi, inamaanisha tayari kama kuna mteja alitakiwa kuja wakati huo, tayari umeshapishana naye, si ndio? Ya kwa hapo pia kuna changamoto ambayo inakuwa inatokea.
Hata hivyo, Mwajuma Are, mfanyabiashara wa duka la vifaa vya ujenzi, ni mkazi wa Semtema, amesema mvua inaharibu bidhaa mfano saruji kipindi cha kusafirisha bidhaa hiyo na kusababisha kushindwa kuuza pindi ifikapo dukani.
Naitwa Mwajuma Ali, nafanya biashara ya vifaa vya ujenzi na umeme, niko Semtema B. Changamoto ni nyingi. Kipindi cha masika kama hiki cha mvua, changamoto yangu iko kwenye biashara kidogo inakuwa sio nzuri. Kwenye usafirishaji wa bidhaa zangu nasafirisha vizuri, isipokuwa kwenye usafirishaji wa simenti kidogo ina changamoto. Changamoto ya usafirishaji wa simenti kipindi cha masika, naweza nikasafirisha mzigo na ukafika ukiwa umeganda na nikashindwa kuuza.
Aidha, kipindi hiki cha mvua kimekuwa kigumu sana kwa mfanyabiashara kutokana na miundombinu mibovu ambayo inakwamisha shughuli mbalimbali za wafanyabiashara katika soko hili la Semtema.
Baadhi ya changamoto ambazo wamekutana nazo wafanyabiashara wa soko hilo la Semtema. Nikiripoti kutoka Semtema, Betha Alex, UoI Digital.
Asante sana Betha Alex kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital inaendelea kukuhabarisha kidijitali. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na takuwa naye Diana George.
Rais wa Marekani Joe Biden ameendelea kusisitiza masuala nyeti ya kidemokrasia katika mikutano iliyoadhimishwa hivi karibuni kuhusiana na upingaji wa rushwa na kuheshimu haki za kibinadamu kwa kurejea matukio yanayoshusha demokrasia ikiwemo kifo cha rais wa Haiti mwaka 2021, mapinduzi mbalimbali nchi za Afrika, mashambulizi Brazil pamoja na jeshi kuchukua nchi Myanmar.
For a simple reason.
Mkusanyiko huu umekuwa mawazoni mwangu kwa muda mrefu kwa sababu za kuendelea kupambana na changamoto za kidemokrasia, haki za binadamu kwa wote na dunia nzima. Demokrasia inahitaji mabingwa.
Hii ni fursa kwa viongozi kujadili changamoto zinazokabili serikali za kidemokrasia na jinsi demokrasia inavyoweza kupatikana kwa raia.
Japokuwa baadhi ya viongozi kama Xi Jinping na Vladimir Putin hawakukaribishwa katika mkutano huo, lengo sio kuitaka dunia kuwa kinyume dhidi ya Russia na China, bali ni fursa kwa Joe Biden kutaka watu kuunga mkono kwa kile kinachotokea kama ongezeko la utumiaji wa mabavu duniani. Tunaendelea kuangazia Marekani ambako shirika la kamati la kulinda waandishi wa habari CPJ limeweza kutoa rekodi ya waandishi duniani waliofungwa ikifikia 293 hadi mwaka huu kutokana na sababu mbalimbali, licha ya kuwa kila nchi na utaratibu wake wa kubainisha makosa. Shirika hilo limeweza kuelezea pia kuzidi kwa vifo vya waandishi wa habari ambapo waandishi 24 wameuawa kutokana na majukumu yao. Shirika hilo ambalo makao makuu yake ni Marekani limeweza kuendelea kufuatilia tangu mwaka 1992 na kufikia mwaka 2021 limegundua vifo 1440. Na sasa ni Uganda ambako wanajeshi watatu waliohusika na mauaji ya watu watatu katika maandamano ya mwaka uliopita. Maandamano hayo yaliyoanza baada ya kukamatwa aliyekuwa mgombea wa urais Robert Kyagulanyi akiwa kwenye kampeni, ambapo mwanajeshi mmoja amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kumuua fundi wa magari na mwingine kwa kumuua mwanajeshi mwenzake aliyekataa kuwakamata waandamanaji, na wa mwisho miaka 35 baada ya.
Asante sana kwa Konora George kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Karibu sana Fadhili Mwaifulile katika habari za michezo na burudani.
Bana, asante sana.
Kwanza umeshindaje?
Bana, niko fresh kabisa. Habari za kwako?
Ni nzuri kabisa. Vipi katika habari za michezo na burudani kunani huko?
Bana, kwenye michezo na burudani kuna habari nyingi kama tulivyotoka kuimaliza weekend hivi. Bana, weekend hii kulikuwa na kivumbi.
Nasikia Kigonzile kuliwaka moto.
Bana, Kigonzile kulikuwa na mechi ya shika ni kushike kati ya vijana wa Bajitu na vijana wa Bajuani.
Basi naam, asante sana mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni UoI Digital. Basi tukianzia hapa nyumbani mkoani Iringa, ligi ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika idara ya uandishi wa habari imeendelea katika viwanja vya Kigonzile ambapo Bajuano wameigaragaza vilivyo timu ya Bajitu kwa kichapo cha bao 4-0. Mwanahabari wetu Godwin Robert anatujuza zaidi.
Ligi ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika idara ya uandishi wa habari imeendelea katika uwanja wa Kigonzile ambapo Bajuani FC waigaragaza vilivyo timu ya Bajitu kichapo cha mabao 4-0. Baada ya mchezo huo, kocha wa Bajuani Agrey Yeremia ameelezea sababu zilizowafanya kupata matokeo katika mchezo huo na kuibuka na ushindi mnono dhidi ya Bajitu, akisema kuwa ni umakini wa wachezaji wake katika umaliziaji wa magoli.
Naweza kusema kwa kiasi kikubwa nilimshinda eneo katikati, kwa sababu ukiangalia viungo wangu wamefanya kazi ya ziada, kazi kubwa ya kuweza ku dominate mchezo na kuweza kusababisha mchezo kuwa mwepesi kwetu sisi, kwa sababu unaweza kuona namba 6 na namba 8 walivyokuwa wanapishana, sometimes wanabadilishana, wanafanya chemistry ambayo inaeleweka, ambayo inaweza kuwezesha washambuliaji kuweza kupachika goli. Na kama unavyoona kipindi cha kwanza tuliongoza goli 2, lakini kipindi cha pili imeweza kufanya mabadiliko tofauti na ameweza kulipa matokeo. Unaweza kuona Jordan ameingia dakika ya mwisho mwishoni na kwa ameweza kupachika goli la 4 na ambalo limeweza kutupelekea kuweza kutinga hatua ya fainali.
Naye nahodha wa timu ya Bajuani Kelvin Mikdad ametoa maoni kuhusu mchezo huo na akiahidi kushinda taji hilo, huku kwa upande wake nahodha wa Bajitu Mashaka Lugoma ameelezea sababu zilizowafanya kupoteza mchezo huo ni maandalizi hafifu.
Kujipanga na kitu kubwa ambacho tulikianza ni kuweza kupanga nje ya kiwanja, na wapinzani wetu tuliweza kuwashinda kwenye mbinu, lakini pia kwenye ufanisi wa kuweza kutumia nafasi ambazo tuliweza kuzitengeneza ndani ya kiwanja. Kulikuwa na wachezaji wazuri ambao wanaweza kutengeneza nafasi na mastraika wamefanya kazi yao kuweza kumalizia nafasi za kuweza kufunga. Tumefanikiwa kupata matokeo mazuri.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama na kumaliza mashindano salama kwa upande wetu, kwa sababu kwa matokeo haya moja kwa moja sisi tumeweza kupoteza mashindano kwa kutolewa. Changamoto nadhani ni timu yetu. Tangu mchezo wa kwanza hatukuwa well organized kwa sababu timu yetu tulikuwa wachache class na hao tunaoanza mara nyingi ndio huwa tunamaliza. Kwa hiyo hakuna option nyingine, hakuna rotation inayofanyika. Fitness tumekuwa chini, position ya mpira tumekuwa chini, yani kila kitu tumekuwa chini tangu mchezo wa kwanza. Sio mchezo huo tu, tangu mchezo wa kwanza tulikuwa vizuri, lakini huu mchezo huu tumekuwa vibaya zaidi kwa sababu tumeweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli.
Mtazamaji wa UoI Digital, basi tukiachana na habari hiyo hapo, tuelekee tukaangalie matokeo yaliyojiri au yaliyotokea kwenye viwanja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tukianza na mchezo ambao uliweza kupigwa pale USM Alger waliweza kumkaribisha Modern Future, ambapo USM Alger aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Mechi nyingine ambayo iliweza kupigwa ni RSB Berkane ambayo iliweza kumkaribisha Debas Noise, ambapo RB Berkane iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Seko United ambapo iliweza kumkaribisha Stade Malien ambapo iliweza kutoshana nguvu kwa kutokufungana. Al Hilal Benghazi ambayo iliweza kumkaribisha Super Sport United. Al Hilal Benghazi iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Academic de Lobito iliweza kukubali kichapo cha goli 3 ikiwa nyumbani na Dreams United. Rivers United kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Club Africa. Lakini kwingineko ni kwenye klabu bingwa Afrika ambapo siku ya jana kuliweza kuchezeka na mchezo mmoja tu ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kumkaribisha Pyramid ambapo matokeo yalisoma ni bila bila. Tukiachana na habari hiyo hapo, mtazamaji wa UoI Digital, tuelekee Ulaya ambapo jana kuliweza kupigwa michezo mbalimbali kwenye EPL League ambapo Tottenham waliweza kumgaragaza Newcastle United kichapo cha goli 4-1, lakini Everton aliweza kumpiga Chelsea kichapo cha goli 2. Luton Town aliweza kupokea kipigo cha goli 1 akiwa nyumbani dhidi ya Man City, mabingwa watetezi hao. Fulham akipata ushindi wa kibabe akiwa nyumbani dhidi ya West Ham, ushindi wa goli 5 huo. Lakini Aston Villa akiwa nyumbani aliweza siku ya Jumamosi hapo Aston Villa akiwa nyumbani aliweza kumpiga Arsenal, lakini Man U bado anaendelea ku drop. Basi mtazamaji, twende tukaangalie msimamo wa EPL ligi ambapo hadi sasa Liverpool anaongoza akiwa na pointi zake 37, Arsenal akiwa na pointi zake 36, Aston Villa akiwa na pointi zake 35, Man City akiwa na pointi zake 33, Tottenham akiwa na pointi zake 30, Man United akiwa na pointi zake 27, Newcastle akiwa na pointi zake 26. Na huu ndio mwisho wa habari za michezo. Rose, naona mnyama
Na naona mnyama sasa hivi sijui amepatwa na kitu gani.
bana, tuliona mnyama ameweza kupokea kipigo cha goli 1-0, japo ilikuwa ni goli la mwisho kabisa.
Hata hivyo lakini amepambana kutokana na timu ambayo alikuwa anacheza nayo.
Amepambana.
Yes, amepambana.
Sawa, vipi, una kitu chochote cha kumshauri mwananchi? Nikimaanisha Young Africans.
Kitu cha kumshauri mwananchi ni kwamba aongeze juhudi kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya vizuri sana katika michezo yote.
Na mnyama je?
Na mnyama pia aongeze juhudi, tena aongeze juhudi zaidi ya Young Africans.
Asante sana Lozi. Basi mtazamaji, ni kukabidhi kwake Lozi kwa ajili ya habari ambazo anaendelea kukujulisha zaidi. Jina langu ni mimi Fadhili Mwaifulile.
Huyo ni Fadhili Mwaifulile na habari zake za michezo na burudani, ndivyo anatukamilishia hivyo. Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masai.
Karibu hapa hapa kwenye kipengele cha msamiati wa leo. Nikusihi tu usichoke kunifuatilia, na leo nitakuwa hapa hadi mwisho wa wiki hii. Na leo nimekuletea msamiati ngwea wenye maana ya kuwa na hali ya uchovu. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati ngwea.
Kwa majina naitwa Doreen Fares, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ningependa kutoa mfano kuhusu neno ngwea ambalo lina maana ya uchovu. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba alingwea baada ya kusoma sana.
Kwa majina naitwa Diwani Sonoko, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa mwaka wa tatu. Ya kutokana na msamiati, ningependa kutunga sentensi ambayo inasema nilingwea baada ya kutoka masomoni.
Natumai umepata kuelewa ni namna gani unaweza ukatumia msamiati katika kutungia sentensi. Na mimi kabla sijatamatisha, ningependa nikuache na sentensi fupi isemayo kungwea kunasababishwa na kazi ngumu. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Nimengwea sana baada ya kukimbia asubuhi. Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati ngwea. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nasema shukrani sana kwa kuandamana nasi. Tukutane kesho panapo majaliwa saa 12 kamili za jioni hapa hapa UoI Digital. Ulikuwa nami Rose Maisero pamoja na Fadhili Mwaifulile katika habari za michezo na burudani. Hatuna la ziada, tukutakie jioni njema. Asante na kwaheri.